Kusema sasa hivi sijui inaleta faida, faida gani? Sasa hivi uliza tu ndege duniani, shirika la ndege duniani katika kipindi cha corona zipi zinaruka, ndio utuambie faida ambayo unaitafuta katika Tanzania. Kwa hiyo shirika pekee la duniani hapa ambalo mpaka sasa wanaweza wakaruka na hata unasema hasara. Hasara gani? Kazi ya serikali ni kutoa huduma. Unatuambia hasara, hasara gani? Hasara ni kutazama ile ukituibia. Ukituibia ndio tunasema sasa kuna hasara uliyosababisha, ni wewe utawajibika. Lakini mkazane kabisa sasa hivi mliopo, kama tumezipata ndege sijui ziko ngapi, ili kusema mnataka kuendelea, mtuambie tutaenda mara 10, na mwe mnashindana, tutaleta nyingi mpaka zinapishana angani kama kunguru wa Dar es Salaam. Alafu hapo tutakuwa sasa mmekazana. Ndugu zangu, halikuwa hilo la kwangu la maana, niwachukulie sasa lile ambalo limetuleta hapa. Ninachukua nafasi hii kushukuru sana tena sana mababa. Sasa kanisa lina utaratibu wake. Mimi si kiongozi, ni mtumishi katika kanda hii ya Kusini. Makao makuu yako Songea. Majimbo husika kabla ya kukatwa majimbo mawili, jimbo la Iringa na Mbeya ambalo sasa ni jimbo kuu, wote tulikuwa na majimbo 8. Tulikuwa sawa na Metropolitan ya Mwanza iko hapa na Baba Ngwanja. Unaonane siku nyingine ukiona unajiongeza unakata. Asante sana. Kwa hiyo sasa hivi liko jimbo la Mtwara, jimbo la Lindi, jimbo la Tunduru Masasi, jimbo la Songea lenyewe makao makuu, Mbinga na Njombe. Sasa ndio tuko hivi. Mimi natumia nafasi hii leo, ingawa sio yangu, yani leo sijui wamenipandishaje nifanye kazi hiyo. Hiyo kazi ni ya Nunzio, balozi wa Baba Mtakatifu, ndio mwenye kusema chochote. Kutokana na sheria ya kanisa, mkasome namba 425, pale inasema hata sifa za nani anatakiwa kukaa pale ambapo askofu au amestaafu au amefariki. Soma 416 mpaka 136, 426, endelea nazo zote. Hizo ndio zinazonisimamisha hapa niweze nikatoa kitu kinachotakiwa kabla hatujampeleka baba pale ambapo atalala. Tarehe 6 mwezi huu wa 4 2021, Baba Mtakatifu amemteua Baba Askofu John Ndimbo wa Mbinga atakuwa ndiye msimamizi wa kitume, tuelewane, wa kitume wa jimbo la Njombe. Na hivi kama Metropolitan nina bahati kwa sababu huyu bila shaka anajua vizuri zaidi mambo tunayoyaendesha katika Metropolitan hii. Angetoka Metropolitan nyingine ilibidi basi tukae na kuingizana vizuri. Kwa hiyo wewe daima uko online. Kwa hiyo tunatarajia, mbona mnacheka tena bado? Kwa hiyo tunatarajia mambo haya ni serious, Tunatarajia mambo yatakaa vizuri zaidi. Ukiniona hata mimi mwenyewe kama nipo kuwa yani sasa hivi ukiishanusa nani hapa tumeweka Baba Mtakatifu, sikutarajia hata mimi mwenyewe, yani nimeambiwa tu, nimepigwa. Sasa hivi sasa nitafanya nini? Hebu lazima niseme, manake mwenye kusema akasema sema, na mimi nataja sasa.
Kwa hiyo ndiye huyu ambaye huwa anakuwa, wangeweza wakaweka diocesan administrator au msimamizi wa kijimbo. Kumbe Njombe tuko wapana zaidi. Kwa hiyo muichukue kama ni zaidi, maana naona wengine kidogo wanasema kwa sababu huyo labda na meno makali ni na yaani, sasa hivi mtulie tu, sasa hivi kila kitu hamtakuwa mnamkimbilia Metropolitan sijui nani askofu kule, kwa sababu kiongozi wetu ni padri mwenzetu sijui. Sasa hivi mmekaa sawa, tunawashukuru sana kwa kupokea hilo ambalo linakuja, na